Wadau pia ya kihistoria hapa. Kwenye laini ya simu hapa, hello.
Habari ndugu yangu Kilimboka.
Ni salama kabisa, nazungumza na Mpoki Buyah Kapinda Mwandagasya bila shaka.
Ndiyo, kutoka mkoani Arusha.
Asante sana. Mpoki, kuna taarifa ambayo imetoka hivi sasa kwamba mataifa haya yamekubaliana juu ya uhuru wa taifa hili la Ukraine.
Naam.
Kwa upande wako wewe kama mchambuzi, tumeona Urusi kama haifahamu chochote na haijashirikishwa katika hili. Unaweza ukatusaidia kupata ufafanuzi?
Taarifa ni kwamba mataifa yenye nguvu duniani yalikuwa na kikao barani Ulaya. Kikao hicho ambacho kilikuwa kimeadhimia kujadili mambo kadha wa kadha ikiwemo kuhusu bara Afrika na migogoro ambayo inaendelea Kongo na maeneo mengine kama Sudani. Ni pia vile vile mataifa hayo yenye nguvu duniani kwa maana kwamba G7 walikuwa pia wanajadili kuhusu ugomvi ama vita ambavyo vinaendelea kwa maana kwamba kati ya Urusi na Ukraine na hatima yake. Wakaadhimia basi kwamba Ukraine apewe bilioni 50 dola za Kimarekani kwa maana kwamba ili Zelensky aweze basi kuendelea kujenga taifa la Ukraine ambalo limeharibiwa vibaya na vita ambavyo vinaendelea. Lakini pia kingine kuna mataifa ambayo yaliamua kukutana huko Uswizi ili kwenda kujadili namna gani ya kuweza kuleta amani katika ukanda huo wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini cha ajabu ni kwamba na hii ni matokeo ya kwamba siku tatu nyuma kabla kikao hicho hakijafanyika, utakumbuka Vladimir PUTIN ambao tunamuita jasusi wa zamani wa KGB alisema kwamba alitoa mapendekezo matatu kwamba kama Zelensky anahitaji amani, kama Zelensky anahitaji amani basi inabidi basi Zelensky yeye kama yeye afuate ama akubaliane na mambo matatu. Mambo matatu haya, cha kwanza ni Zelensky atambue majimbo ambayo yako chini ya Urusi, kwa maana kwamba majimbo hayo ambayo Urusi ameyanyakua ama ameyachukua, kwa maana kwamba jimbo la Zaporizhia, jimbo la Kherson na jimbo la Crimea na jimbo la Donbass kwa ujumla. Basi atambue, akubali kwamba majimbo hayo ni maeneo ya Urusi. Lakini jambo lingine, kama Zelensky anahitaji amani, kama anahitaji Vladimir Putin aache kuishambulia Ukraine ambayo kwa taarifa ni kwamba Zelensky amekuwa, Urusi amekuwa akifanya mashambulizi 3,000 kila mwezi.
Naam.
Zelensky anatakiwa asijiunge na umoja wa kujihami, umoja wa NATO ambao ulianzishwa 949 mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya umoja wa Ulaya. Lakini pia vile vile alimtaka Zelensky kama kweli anataka amani, basi inabidi Volodymyr Zelensky akubali ya kwamba yani aondoe vikosi vyake vyote ambao vipo pembezoni mwa ukanda wa Donbass, vikosi vyote ambao vipo maeneo ya karibu na maeneo ambayo Urusi anayamiliki.
Naam.
Lakini pia vile vile ni pamoja na Zelensky kuacha kushambulia mipaka ama na majimbo ya Urusi. Hayo yalikuwa ni mapendekezo ambayo Vladimir Putin aliyataka Zelensky ayafuate kama anahitaji amani. Lakini kauli nyingine ambayo matokeo yake ni majibu yake ni kwamba mkurugenzi wa umoja wa kujihami NATO mtaalamu Stoltenberg alisema kwamba maoni na mapendekezo ambayo ameyatoa Vladimir Putin ni maoni ya kijinga, aliita upuuzi, ni upuuzi mtupu. Lakini pia vile vile upande wa Zelensky mwenyewe alisema basi ni maoni ambayo hayana mantiki, maoni ambayo hayana maana na hawezi kufuata matakwa ya Vladimir Putin. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukashuhudia kwamba kikao kikafanyika huko Switzerland ya kwamba mataifa kadha wa kadha, Saudi Arabia, Uturuki, Switzerland yenyewe, mataifa kama Ujerumani, Hispania, Ufaransa, wao walituma wawakilishi na Marekani alituma wawakilishi. Lakini kwenye kikao hicho Urusi hakuwepo na China hakuwepo na Irani pia hakuwepo na Hispania alituma wawakilishi. Mataifa mengi, hata Biden mwenyewe ambaye alikuwepo Ulaya naye hakuhudhuria, kwa maana kwamba Mataifa mengi hayakupata nafasi ama hayakuweza kuhudhuria basi kwenye kikao hicho ama kwenye mkutano huo ambao ulikuwa unajadili namna gani ya kuweza kupata suluhu ama kurudisha amani kutoka ukanda huo wa Ulaya Mashariki. Lakini pia vile vile mkutano huo Dmitry Medvedev na Dmitry Peskov, hao viongozi waandamizi wa Urusi, walisema wazi kabisa kwamba inawezekana vipi kwamba mataifa mengine yakae kikao pasipo uwepo wa Urusi mwenyewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kikao hicho ambacho wamekaa kimekwenda hivi hivi pasina ama pasipo mafanikio yoyote yale, na mwisho wa siku kauli ambayo ameizungumza Zelensky siku ya leo amesema ya kwamba yeye hawezi kuondoa majeshi yake, na kama Vladimir Putin anataka amani basi inabidi Vladimir Putin yeye ndo aondoe majeshi yake ndani ya Ukraine na majimbo yale yote ambayo ameyachukua basi ayarudishe. Ni masharti ambayo Zelensky, ni masharti magumu ambayo Zelensky anatoa na ni masharti magumu ambayo pia Putin anatoa. Maanake ni kwamba vita hivi vitaendelea kuwepo kwa kipindi kirefu zaidi. Lakini pia tutakumbuka kwamba mwanzoni
Naam.
kabisa mwa vita mwezi wa 5 mwaka 2022, mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5, Uturuki na Umoja wa Kimataifa na baadhi ya mataifa yaliwahi mapema sana kuwasuluhisha ili kuepusha vita zaidi.
Naam.
Lakini baadaye tunaona aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ama AK Bojo, huyu alienda moja kwa moja mpaka Kiev na kumtaka Zelensky asije akakubali kuingia kwenye mazungumzo yote ya amani na Vladimir Putin, sababu yeye ndo aliyevamiwa. Maana yake ni kwamba waliamini ya kwamba wanamuweza kwa umoja wao, wanamuweza Vladimir Putin, lakini matokeo yamewashangaza kwamba Vladimir Putin ameendelea kuchukua maeneo kadri siku zinavyozidi kwenda, na mpaka sasa hivi Zelensky amepoteza wanajeshi karibia 500,000 na vita bado vinaendelea, na mwisho wa siku ni kwamba unaambiwa zimebaki barabara kama 7 tu ili basi Vladimir Putin aweze kukamilisha ukombozi wa eneo lote la Donbas ambaye maana yake ni makaa ya mawe. Kwa hiyo sijajua ndugu mtangazaji Kilimboka kama una mengine katika mengineyo.
Asante sana. Bwana Mpoki, tumeona hapa Rais wa Ukraine Zelensky amepongeza mafanikio ya kidiplomasia ya mkutano huu ambao walikuwa wamekaa. Sasa kwa nini Urusi hakuweza kualikwa na China? Inaonekana kama China aliondolewa, hakuhusishwa kabisa moja kwa moja. Hii kuna kitu gani ambacho kimejificha ndani yake?
Sababu kubwa tutakumbuka taarifa ambazo walizitoa Marekani mwishoni mwa mwaka jana, walisema kwamba China amekuwa akihusika pakubwa katika kumsambazia Urusi silaha, na China amekuwa yeye tangu vikao wamekaa vingi vya kumwekea vikwazo Urusi, China amekuwa akipiga kura ya kuto kushiriki kura hiyo. Maanake China ni mshirika muhimu na ni mshirika mkubwa wa Vladimir Putin, lakini pia China vile vile mwenyewe pia ni muhanga mkubwa wa vikwazo na siasa za magharibi. Kwa maana ni kwamba hawezi mshirikisha China katika mazungumzo kama haya, maana wanafahamu kabisa kwanza hawezi hudhuria, lakini pia vile vile ni mtu ambaye naye mwenyewe pia ni muhanga ambaye anatakiwa awekewe vikwazo, na amekwisha wekewa vikwazo China kwa kujihusisha kwake na Urusi tangu mwanzo, kwa sababu utakumbuka kipindi Urusi amewekewa vikwazo, Mchina ndio taifa pekee ambalo alikuwa bado anafanya biashara na Urusi. Mimi utakumbuka vile vile China alienda huko kumtembelea Vladimir Putin, na pia Vladimir Putin pia alipata nafasi pia ya kwenda China, na pia kwa hiyo maana ni kwamba hawezi mwalika mtu ambaye naye pia ni mwanga, yani Mchina anamchukulia kama vile ni mtu ambaye pia anapaswa kuwekewa vikwazo.
Naam.
Utakumbuka China yupo katika ugomvi ama mgogoro kule Taiwan. Kwa hiyo sio mtu ambaye anaweza akamwalika. Lakini kikubwa ni zaidi ni kwamba Urusi pia vile vile ni mtu ambaye hawezi kushiriki hivyo vikao kwa sababu anajua kabisa hawezi msikiliza na hamna namna, hamna kitu ambacho anaweza akafanya cha maana ambacho kikamfurahisha Urusi, labda pengine Urusi akapunguza munkari ama akapunguza jaziba ama pengine akafikiria mara mbili kuacha kuishambulia Ukraine. Kwa hiyo ni mataifa ambayo utakumbuka pia Umoja wa Ulaya Vladimir Putin hawezi kualikwa kwa sababu mwanzoni kabisa mwa vita Umoja wa Ulaya ulifukuza wanadiplomasia karibia 500 wa Urusi Na Urusi pia aliwekea vikwazo watu karibia 500 wa Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ni mataifa ambayo kifupi uhusiano wao wa kidiplomasia na Urusi sio mzuri sana. Utakumbuka bomba la gesi la Urusi lilipuliwa, Nord Stream 1, Nord Stream 2.
Naam. Naam.
Utakumbuka Umoja wa Ulaya ndio wanaosambaza silaha kwa wingi nchini Ukraine.
Naam.
Utakumbuka hao ndio wafadhili wakubwa. Kwa hiyo uhusiano wa Umoja wa Ulaya na Marekani na Urusi upo katika hali mbaya sana, upo katika hali mbaya kiasi kwamba bado hawajafikia hatua ya kuweza kusikilizana na kukaa meza moja kuzungumza, sababu Vladimir Putin anataka Umoja wa Ulaya umsikilize na Umoja wa Ulaya unataka Vladimir Putin umsikilize, kitu ambacho kwa sasa hakiwezekani, bado hakuna mazingira hayo.
Mpoki. Labda tutarajie nini sasa mara baada ya kikao hiki, lakini mara baada ya kuona Mrusi kwa maana Russia pamoja na China kwa maana China kutokuhusishwa kwenye kikao hicho, tutarajie nini hasa? Wamekaa kikao ndio wamejadili, lakini hawa hawajahusishwa. Tutarajie nini?
Maanake ni kwamba hapo tusitegemee amani ambayo tunaizungumza, kwa sababu maanake ni kwamba hizo ni hatua tu ndogo ndogo ambazo wanapiga katika kutafuta amani. Ni jambo zuri, lakini kukaa vikao hivyo lakini kifupi ni kwamba bado hawajafikia malengo. Kwa hiyo tutegemee vita kuendelea, tutegemee Umoja wa Ulaya kuendelea kumsapoti ama kumuunga mkono Zelensky, tutegemee Vladimir Putin kuendelea kuvurumisha makombora na mabomu nchini Ukraine, tutegemee zaidi hali kuwa ngumu zaidi kiuchumi, kisiasa na kidiplomasia katika ukanda huo wa Ulaya Mashariki ama Ulaya Magharibi kwa ujumla. Lakini pia vile vile njia pekee ambayo Vladimir Putin alisema wazi kabisa kwamba njia pekee ambayo itaamua kuleta amani basi ni vita. Na Vladimir Putin alizungumza ya kwamba yeye yuko pale Ukraine kwa ajili ya kumaliza ama kukomesha uhasama kati yake yeye na Ukraine ambaye amekuwa akitumika vibaya na Magharibi ili kuisakama Urusi. Lakini pia vile vile kumbuka lengo kubwa la Vladimir Putin ni kwamba anatafuta majimbo yake yale yote ambayo bado baki sehemu ndogo sana aweze kukamilisha kuchukua Donbass yote. Lakini pia Umoja wa Ulaya wanaamini ya kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda basi huenda labda ipo siku moja wataweza kumshinda Vladimir Putin na kumkomesha na kumwadhibu vinginevyo. Lakini nadhani kama vikao hivi vinakwama ama vinafeli na vikiendelea kufeli na diplomasia ikikwama zaidi, basi tegemee vita na vurugu zaidi duniani, ndugu yangu Kilimboka.
Asante sana Bwana Mpoki Buyah Kambi Mwandagasya kwa ufafanuzi huo kuhusiana na taarifa hii. Lakini kumradhi kwa hiki ambacho nitakuongezea majukumu hapa. Kuna taarifa pia ambayo nimeipata ya kwamba Uganda imekanusha madai ya kuwaunga mkono waasi wa M23. Sasa nilikuwa nataka kufahamu na pia hata wasikilizaji wangetamani kufahamu, je, kuna tetesi zozote, uhalisia wowote, uhusiano wowote kati ya hawa M23 na Uganda?
Uganda ametuhumiwa na Umoja wa Kimataifa. Uganda ametuhumiwa na mashirika ya haki za binadamu pamoja na Rwanda, wametuhumiwa pia na Ufaransa na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya. Uganda ametuhumiwa yeye na Rwanda na Kongo kwamba wao ndo wanaosababisha vurugu ama ukosefu wa amani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini sana sana huko Kongo. Lakini kifupi ni kwamba tumeona Rwanda ametuhumiwa sana, lakini hajawahi kuthibitisha kwamba amehusika moja kwa moja, na tumeona pia vile vile Kaguta Museveni ametuhumiwa sana, lakini pia hajawahi kuthibitisha kwamba yeye ni amehusika moja kwa moja. Lakini fahamika kwamba wapiganaji wakubwa wa M23 wengi wao kwa asilimia kubwa ni Watusi ambao wanatokea Rwanda.